Gani mtazamaji wa ZanTv TZ Online, karibu katika maonyesho ya 10 ya biashara hapa Zanzibar ambao wanafanyika katika viwanja vipya vya Nyamanzi vilivyopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Hapa tuko katika mabanda ya maonyesho ambapo leo tumepata wasaa kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya na taasisi mbalimbali. Karibu tujumuike pamoja.
Tunashauri hasa wamiliki wa vyombo kuzingatia usalama. Usalama ndio kitu kikubwa katika shughuli za usafiri majini, kwa maana kwamba wahakikishe vyombo vyao vimekaguliwa, vipo katika hali safi. Vile vile watu wanaoviendesha vyombo hivyo wana vyeti na sifa kutokana na kada ambazo wanazisimamia, ni muhimu sana. Vile vile tunatoa ushauri kuhusu namna bora ya kama unahitaji kujenga chombo chako kipya cha kutoa huduma, kufika katika taasisi yetu kwa ajili ya kupata wataalamu watakaohakikisha kwamba utaratibu wa ujenzi wa chombo hicho unafuata miongozo na taratibu zilizowekwa ndani na nje ya nchi ili kije kuwa salama wakati kitakapoanza kufanya kazi.
Tangu tulipofika katika maonesho haya tumepata mwitikio mkubwa sana. Vivutio vikubwa ni pamoja na vifaa tulivyovileta katika maonesho haya, mfano wa meli ya makontena, mfano wa meli ya kichele, mfano wa meli inayohudumia magari na mfano wa vitu vingine vingi ambavyo vinafanyika bandarini. Vimekuwa ni darasa zuri sana hasa kwa wanafunzi ambao wanafika, wanahoji na wanapata elimu. Lakini vile vile wengi wamekuwa wakishangaa kiwango cha huduma ambacho tunakitoa upande wa pili, na hii ni kutokana na ukweli kwamba bandari kuu ya Dar es Salaam ni kubwa kuliko bandari ya upande wa pili wa Muungano.
Hapa Zanzibar tumekuja kuelezea TAZARA yetu, TAZARA inachokifanya. Tunategemea kukutana na wafanyabiashara wachache ambao tutaweza kuonana nao na vile vile kupata feedback kutoka kwa abiria wetu wengi ambao wanaanzia hapa Zanzibar kwenda sehemu nyingine za utalii. Tumekuwa tuna mawasiliano mazuri sana na abiria wanaotoka Zanzibar, especially watalii wanaotembelea Zanzibar, wanapita Zanzibar wakienda Livingstone, Zambia kwa kutumia reli ya TAZARA. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia kwamba wananchi, TAZARA ipo kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya Zanzibar. Kwa mtu yoyote ambaye ana maoni, ushauri, anataka kujua TAZARA inafanya nini, tunamkaribisha. Asante.
Mtazamaji wa ZanTv TZ Online, tumeweza kuona maoni mbalimbali, tumeweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka taasisi kutoka Tanzania bara na visiwani. Hivyo jiunge nami katika mwendelezo wa vipindi vingine vitakavyoendelea siku za karibuni. Ulikuwa nami mtangazaji wako Amina Adam kutoka ZanTv TZ Online. Ni tunu yetu, elimika zaidi.